Mtazamaji wa Supa TV, ama kwa hakika ni huzuni kweli kweli kutokana na taarifa ambazo tumezipata. Ni mwenzetu Movich ameweza kufiwa na ndugu zake watatu akiwemo mama yake mkubwa. Sasa tupo hapa katika kanisa la KKKT Tabata Kuu tuweze kuzungumza naye Movich, hali ikoje anavyojisikia sasa hivi, kwa sababu ni msiba mzito kweli kweli, na tunakumbusha wana Supa TV tuendelee kufanya ibada kwa sababu hatujui siku yetu ipi ya mwisho. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, usisahau nyuma ya kamera yuko Mjuma kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa. Movich, pole kwanza kwa msiba huu mzito.
Naam. Asante, nashukuru. Taarifa za msiba zilinikuta wakati nachambua game ya EF pale nikiwa katika studio ya Supa TV, nikapokea kwa masikitiko makubwa kwamba mamangu mkubwa pamoja na ndugu zangu wawili wameweza kufariki katika ajali ya gari maeneo ya Kibamba. Yeah.
Hali ikoje kwa sababu ulikuwa katika mechi ile ya kuchambua Yanga dhidi ya Ihefu, pengine ulikuwa katika hali gani?
Nilijikaza tukaendelea na uchambuzi, lakini moyoni nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani kile kiangalia ile game na bahati mbaya tukapata matokeo ambayo tulifungwa, kwa hiyo uchungu ukaendelea mara mbili zaidi. Lakini namshukuru Mungu ameenda kutia moyo mpaka muda huu. Leo wakati tunaenda kumpumzisha mama yangu mkubwa na wadogo zangu wawili, Mungu ameendelea kunipigania, ameendelea kunipa nguvu na najisikia amani.
Marehemu alikuwa na watoto wangapi? Kwa sababu tumeona watoto ambao alikuwa nao ni wawili na ndio ambao wamefariki. Pengine kuna wengine ambao alikuwa nao?
Watoto kama ulivyosikia pale wamebaki watano. Tuna kaka yetu mkubwa kina Prince, tuna Janet, tuna Irene. Kwa hiyo ni watoto ambao wamebaki, lakini wawili ndio wametangulia mbele za haki.
Kabla ya ule msiba pengine uliweza kuzungumza naye kwa sababu yeye alikuwa anatoka safarini Kibaha kutoka kwenye mahafali ile ya yule mwanafunzi ambaye wa kidato cha nne. Pengine ulizungumza naye kabla ya hapo ama ilikuwaje?
Ile siku ya tukio alikuja nyumbani kumpitia mamangu, akamwambia mdogo wangu leo tunaenda kwenye graduation, tunaweza tukaongozana. Pale nyumbani tuna bibi yetu ambaye ni mgonjwa. Mama akamwambia basi ngoja nipigie ndugu zangu wengine ambao watakaa na bibi ambaye ni mama yao, then tutaenda. Kwa hiyo nyie tangulieni, saa ya kurudi tutarudi pamoja. Kuna kitu katikati kikaingia kikamfunga mama. Naweza nikasema labda ilikuwa siku yake, kwa hiyo hakuweza kujumuika naye. Pengine labda angejumuika naye tungeongea mengine, lakini za kwake ilikuwa bado hazijafika. Kwa hiyo baada ya hapo baadaye jioni saa 3 tukapigiwa simu na Samaria Wema kwamba kuna ajali imetokea, miili imekimbizwa hospitalini pale. Baadaye kwenda kufuatilia, basi tukakuta ni ndugu zetu. Kwa hiyo na ripoti ilivyotoka madaktari wakasema wameweza kupoteza maisha, lakini na kaka yetu mwingine ambaye anaitwa Albert, yeye bado yuko ICU, kwa tunaendelea kumwombea.
Hali ikoje kwa huyo ambaye yuko ICU?
Bado tunamshukuru Mungu kwa sababu madaktari wamesema anaendelea vizuri, lakini amepoteza fahamu, ina maana hajitambui, lakini wanaendelea kumpigania.
Umezungumza kwamba mama yako kipindi marehemu anaenda kumpitia nyumbani alimwambia kwamba atangulie then wao watakutana njiani. Pengine alipokuwa anazungumza naye marehemu alijisikiaje? Kwa sababu unajua graduation ni siku ya furaha, sehemu kubwa. Pengine alijisikiaje marehemu?
Huwezi kujisikia vizuri, lakini kwa sababu ya mgonjwa na mwenyewe anajua hali ya bibi ni mgonjwa sana, akasema basi sisi acha tuwai, then utajumuika na sisi. Kwa hiyo kulikuwa kuna excuse ambayo hata yeye mwenyewe asingeweza kuipinga, kutokana pia bibi yetu naye ni mgonjwa sana, kwa hiyo anahitaji uangalizi wa karibu. Kwa hiyo sababu aliweza kuielewa. Na
Marehemu anaishi maeneo gani?
Anaishi maeneo ya Tabata Kimanga, lakini wanapaita Machimbo. Ndo sehemu ambapo yupo, lakini ilikuwa ni mwaka sasa tangia tumzike baba yetu mkubwa ambaye naye alifariki kwa ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo ni majozi juu ya majozi, hata tujasahau kile kidonda. Leo tena tumekuja kutoneshwa kidonda kingine, lakini yote kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Sawa, tuzungumze sasa hivi na Supa TV ambaye anakutazama. Huu ni msiba mkubwa na ni msiba mzito kwa sababu hapa tuzungumza naye hapa ni Movich_TZ ambaye ni mchambuzi, tunachambuaga masuala mbalimbali ya soka na husu klabu ya Yanga. Movich, pengine marehemu alikuwa anafanya kazi wapi au alikuwa kwenye taasisi ya serikali?
Alikuwa anafanya kazi TTCL, lakini alistaafu akaamua kufanya biashara zake binafsi.
Kujiajiri. Kwa hiyo mpaka umauti unamkuta alikuwa katika miradi yake binafsi.
Haya, tunashukuru sana.
Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru familia nzima ya Super TV, lakini niwashukuru mashabiki na wanachama wa vilabu vyote. Tukianza na wanayanga wamekuwa wakinifariji katika magrupu, nimeona rambirambi zao. Lakini pia napenda niendelee kuwashukuru viongozi wangu wa Yanga akiongozwa na msemaji wetu Ali Kamwe, Privadinho, lakini Aliwatani, kuna Chicharito ambao kwa muda wao waliamua kunitafuta kwa kunipigia simu na pia kutuma salamu za rambirambi. Niwashukuru pia marafiki zangu wengine wote wa karibu ambao wamenitafuta na wengine pia waliamua kuposti katika Insta story zao. Nimshukuru sana Aziz Ki, ni mtu ambaye kabla hajasafiri alinipigia simu, lakini pia alituma rambirambi yake. Niwashukuru akina Mayele na kina Faisal, lakini pia nimshukuru Ankali Shua Boy, nimshukuru pia Mudathir Yahya. Ni wachezaji ambao walionyesha ushirikiano katika kipindi hiki kigumu. Mpira ni mchezo wa amani, lakini mpira ni ujirani mwema. Katika matukio kama haya basi na wenyewe wanaweza kujumuika. Niwashukuru pia Super TV ambao bega kwa bega tumekuwa tukishirikiana katika mambo ya kimichezo hususan katika timu yetu ya Yanga katika uchambuzi, lakini mkaona na nyie mjumuike kwa uwepo wenu hapa umeonyesha ni ishara kubwa sana kuendelea kujali mashabiki wa Yanga na watu wote katika masuala ya mpira. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru ndugu yangu AGREY Morris ambaye ameambatana na tukijua kwamba ana majukumu yake ya ukocha, lakini akaamua kwamba bora afike hapa kunipa moyo. Unajua ni kitu kikubwa sana, na sio kwa watu mastaa au watu mashuhuri wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa ukaribu wetu, kwa umoja wetu ameamua. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kumshukuru sana mtu ambaye ameacha programu zake na kuomba ruksa kuja. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru uongozi wa Azam ambao wamemruhusu huyu kocha kuja katika tukio hili la kimsiba. Nafikiri yuko hapa anaweza akazungumza machache.
Haya, sawa, nashukuru sana. Coach, mambo vipi?
Safi, za kwako.
Salama. Kwanza umekuja kumsupport ndugu yetu Movich hapo. Pengine nini kilikusukuma kwa sababu una kazi nyingi ambazo na tumeona pia viongozi mbalimbali ambao wako huko lakini hawajaja kwenye msiba huu. Wewe nini ambacho kilikusukuma kuja hapa?
Cha kwanza nacho kusema huu ni msiba wa mtu wangu wa karibu, ndugu yangu Adamu kwa jina hilo, lakini wengi wanamzungumzia, wanamjua kama Jela Movich. Na haya ni maisha, ukitoa maisha yetu ya kazi zetu, haya ni maisha yetu halisi ya binadamu. Huu ni msiba mzito umetokezea kwake, huwezi kujua kesho utakuja kwa nani. Kwa hiyo binadamu tunatakiwa tuishi tusapotiane katika kipindi hichi kigumu. Mwenzangu ana majonzi mazito akaondokewa na mamake mkubwa na ndugu zake wawili. Hii kibinadamu wote na muuma, ila ni kazi ya Mungu, tunatakiwa tushukuru kama binadamu. Ndio safari yetu wanadamu, hapa tunapita tu, sopo yetu kwenye makazi yetu ni huko Mungu alipotuandalia.
Taarifa ulizipata kupitia television ama mwenyewe Movich alikupigia kwamba nimefiwa na mama yangu mkubwa?
Yeye mwenyewe mimi ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu, tunaishi wote. Alinipigia simu akaniambia, bana, nimepata matatizo, nimefiwa na mamangu mkubwa na ndugu zangu na mdogo wangu mmoja bado yuko ICU. Mwenyewe hali hii ilinishtua kwa sababu ilikuwa kwangu kama surprise hivi, kitu cha msiba kama huu, watu watatu kwa pamoja. Ila natakiwa tushukuru, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, tunatakiwa binadamu wote tuwe tayari chochote kinatokezea kwetu.
Unawaambia nini watazamaji wa Super TV wanaokutazama sasa hivi kutokana na huu msiba ambao mzito wa taifa?
Huu ni msiba kweli mzito kwa sababu kuondokewa kwa pamoja, mimi naambia kwangu mimi kama mimi binafsi imeniuma. Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, kwa wote mtu wangu wa karibu, kinapotokea kitu hichi lazima kikuume. Ila kama nilivyosema mwanzo, tunatakiwa tushukuru kwa sababu sisi binadamu ni yetu yale ya kawaida kama hii, ila kuja kumfariji kipindi hichi kigumu ili asisikie mnyonge kama uko peke yake.
Ushauri wako kwa wanasoka wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nachoambia cha mwanzo natakiwa ni binadamu, ushirikiano ndio kitu kizuri katika jamii. Ukiondoa majina yako, kazi yako, hiyo ni vitu vya kupita tu. Binadamu wote, mtu kampa kipawa, Mungu kampa kipawa chake, ila ubinadamu ndio kitu cha mwanzo kinachotakiwa.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Supa TV, tukisema kwamba Supa TV ni sogezea Yanga yangu, hii ndo maana yake. Tupo hapa kwenye msiba kuweza kumsapoti ndugu yetu Movich ambaye pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu klabu ya Yanga. Sasa kwa upande wa Yanga, si tu klabu ya wananchi ambayo inasapoti masuala ya kimichezo, lakini pia kwenye masuala ya matatizo kama haya wapo pia kipaumbele. Nimeona Ali Kamwe, Privadinho, viongozi ambao wanashiriki klabu ya Yanga wameweza kutoa pole kuhusiana na msiba huu, kwa sababu huu si msiba mdogo, ni msiba mzito. Ndugu watatu ndani ya familia moja wameuawa wote kwa wakati mmoja, si rahisi ndugu mtazamaji. Lakini pia bila kusahau wachezaji mbalimbali wa Yanga akiwemo Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Faisal Salum Abdallah Feitoto naye pia ameweza kutoa rambirambi zake kuelekea kwenye msiba huu ambao umepatwa na ndugu yetu Movich ambaye pia ni mama yake mkubwa yumo ndani yake, lakini mmoja wapo wa wale majeruhi yupo ICU. Kwa hivyo takupa taarifa hapa zinazohusiana na taarifa hiyo. Mtazamaji wa Supa TV, mimi naitwa Nevumba Abubakar, unaweza pia kuniita kiungo mkali kweli kweli. Sasa hivi wananiita binti simulizi. Kwa hivyo ni follow kule Instagram, Twitter na TikTok, Nevu Official.